Aha, zile pombe aliniambia naijia yule. Sasa pale basi zioni. Ih, au naota hivi? Basi zioni. Sioni vizuri. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Tafuta namba ya bosi. Eh, bosi, kwema kabisa, lakini hapa sio salama hapa dukani. Eh, maana nimepiga mahesabu hapa ya nini? Ya pombe hapa nikaa nimepiga mahesabu vizuri kabisa, pombe nikaa nimeziweka hapa, sasa hivi sizioni. Kweli bosi, mimi situmiagi pombe. Kweli kabisa. Hapana kabisa, mimi siwezi kufanyia hivyo bosi. Na kuheshimu kabisa, mimi siwezi nimeweka hapa kabisa eh. Si unaona nikaa nimeweka hapa. Sasa hivi sizioni.
Nimemishi. Boss. Hao meshizi tu mwana. Au sio? Ntisha. Yaani mwenyewe mchaki unaniambia ntisha. Unanitisha unajua. Wangu njia za leo ngumu zina josho.
Oh, unajua unazingua. Kikao cha juzi umechelewa. Baada ufikirie watoto wale wamenasa wale. Wakulungwa. Wewe umekaa unaingia ingia kwenye mastoa ya watu unaenda kuiba pombe, sasa kusaidia nini?
Ah, wewe. Boss, unajua? Boss, sikia. Wewe. Unajua kipindi sina roho. Oho. Nitasaka?
Sio, sasa hivi una enjoy.
Yaani, ho. Yaani hapa imeingia kwenye show la mtu. Wa! Unajua? Wa! Kaingia pale. Mkusha mwenye pasa shanga ikapita na mzigo wa! Sawa. Eh? Unajua taki moja.
Kilichokuleta kitu gani? Sababu sioni hata point hata moja. Kuta watu wana medicate unakuja unaingia tu ghafla bin vu afu huna story yoyote.
Oh, unafikia kukala tu eh?
Starehe yangu hiyo, mimi naingiza hela.
Sikia kwa hadisi hadisi. Nasikia? Sikiza hadisi sasa. Mimi kipindi sina so mchawi. Nilikuwa yani hata mtu akununulia ulabu hakuna. Unamjua nani? Almani. Almani wa Viwalani, Kachala.
Mimi naona unanipotezea time tu hapo, unaniambia vitu ambavyo havina maana. Ongea kitu kilichokuleta cha maana mzee.
Mimi si nimekuja tuzungumze eh? Au
Mimi nafikiria hela hapo, unazungumzia masuala ya pombe, hela hata 10,000 huna.
Ah. Alafu sio unajua kuolewa raha eh?
Au sio kuolewa la eh?
Kuolewa raha. Watoto wa mkuu wao wenzako wasikia raha kuolewa raha pale mkuu anachotaka anataka alipwe hela, ila sio kwamba ametekwa wenzako wameolewa wewe hutaki eh?
Na yule mtoto kanasa juzi kaenda kuiba mboga, bado kidogo wamshenyente. Sasa bado wewe, mimi nakuangalia na maumbile yako wewe. Wewe ukiolewa mimi sikuokoa.
Ah, ile na maumbile ya Ya mnazungumza Wa hawe awalili.
Eh, wewe ujioni? Ujioni? Kila chenye utamu kina uchungu.
Wewe.
Jiangalie.
Kweli eh?
Jiangalie.
Wewe mimi uchungu wangu kwa
Najua mwenyewe akikukamata. Na yule jamaa yule anayekamata kamata watoto wa watu yule ambaye wamenasia ndani.
Eh.
Ukienda wewe utakuwa mke wa tano.
Ah, wewe. Nyoko.
Nyoko.
Watano naijua hiyo ngumi.
Ai mimi we. Akaguse.
Na mwili wako ulivyo. Alafu hata 10,000 huna ya kumpooza, yani kama ukinasa. Kazi unayo. Achana na haya mambo hayana maana.
Ah we. Wewe kukaba
Hebu sepa. Kukaba yeye ndio pigo zangu, wewe na kuhusu nini?
Kulewa.
Toka bwana.
Oko.
Nenda.
Mbwa.
Nyongo. Kitu kingine, kila chenye utamu kina uchungu.
Ichungu sana hivyo.
Baada ujiunge na cabinet la kutafuta hela unahangaika na machupa.
Wewe ushaanza nirushia.
Sio nakurushia, nakwambia serious kabisa.
Kwani nilikujaje?
Unajua ulivyoingia na ulivyotoka hivyo hivyo hii maskani. Wewe kama vipi sepa sikukuita hapa. Jikate kabisa. Ya kuja na mapombe 10,000 unahangaika hangaika tu.
Ayo. Kuja kuniambia mimi
Jikate bwana, hata kuniletea stori zako. Mimi nafikiria vitu vyangu kibao.
Nilipokuja hivyo naondoka hivyo hivyo. Hii ni
Nimekaa hapa nawaza, najua na mchongo, kumbe anakuja anatokea bila mchongo wowote. Afu from nowhere, bila sababu yoyote.
Wewe angalia tu yale mazingira.
Tulia. Tulia. Kwa mtani wetu chetu chetu. Tulia. Jipige massage. Jipige massage. Jipige massage.
Mwizi! Oh, nimeibiwa! Mwizi, mwizi! Mwizi! Mwizi!
Mwizi! Mwizi! Mwizi! Huyu hapo!
Lazima
Mwizi! Lazima afe. Nani mwizi? Wewe Lazima afe huyu.
Lazima afe.
Oh, ana simu yangu, ana simu yangu.
Nimekuchoka.
Wewe lazima ufe. Ndio. Lazima afe. Lazima afe. Nani mwizi? Wewe tumekutoka.
Uliza tena mwizi nani?
Si, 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 si. Umutu, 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 umutu. Vizuri. Samahani, nimewaita ghafla viongozi wa mbalimbali wa kichawi. Hili jambo lililotokea ni jambo la kusikitisha. Yule bwana ameteka watoto wangu wote wawili, na mbaya zaidi amewaoa ghafla, yani kinguvu. Tena akatangaza vita, mimi mwenyewe kusema atanioa nikirudi. Sasa nikaona hii ni mbaya, sikudhalilishana huku jamani. Nikaona si vyema niwaite ghafla, nikashirikiana na mkuu hapa ili nguvu yetu tuunganishe iwe moja. Tukiwa na nguvu moja tuna uwezo wa kupambana naye yule bwana.
Timamu.
Lakini mimi.
Sitaki kuwachosha na kuongea mengi, labda nimwachie mkuu hapa kidogo naye aongee machache.
Mimi sina mengi.
Ndio.
Mazali ameamua kuteka mabinti zako, mtakuwa bega kwa bega kupambana naye.
Mkuu, unaonaje tuanze kumtafuna? Maana amenona, amelala kama jiti. Au mnaonaje, menuka mguu?
Hapana. Hadi sisi wakulungwa hatujaonja. Wewe unataka kuonja? Takushusha cheo.
Nisamehe kidali. Huo ni furaha. Unakuja umelewa, unakuja kwenye kikao cha dharura au umelewa? Na ni kikao muhimu. Unakuja umelewa. Ni muhimu.
Si.
Hakuna cha si. Hakuna.
Wajua kipindi sina. Nimeseka. Mteseka. Ila sasa hivi nimejiunga kwenye chama cha kichawi. Yaani naweka tu.
Unamkosea mkuu.
Mkuu. I'm sorry. I'm sorry. Kikao chenyewe cha dharura. Na mimi nilikuwa kwenye dharura. Ha? Ah. Wewe, umekuwa kwenye mgao?
Wewe.
Ah?
Eti ah. Wewe uchu tu kuja kwenye vikao ah. Tumbo kama shangazi kaja.
Tena chakula kidole.
Wewe.
Chakati ndio. Ndio.
Mkuu, huu unyanyasaji wa kichawi. Ha?
Unakuja muda unaotaka, unataka ugawane, eti unauliza mgao. Mgao wa nini?
Wewe mzee.
Wewe kwa bahati nzuri huu mgao umeshapita, kila mtu ataenda kulia kilio wako nyumbani.
Kidole cha chakati.